Mtazamaji Nguruka TV, niko zangu maeneo ya Charambe. Kama kukuambia ni kwamba tumepiga story na mashabiki wa mpira katika maeneo haya, tunaenda kuzungumza hasa kuelekea katika dabi ya Kariakoo, sababu pressure inapanda, pressure inashuka. Tutapiga story mbalimbali, watuambie wao wanafikiria nini kuelekea katika mchezo huo siku ya Jumamosi. Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Nguruka TV. Kwa jina mimi naitwa Elisai Fadhili, niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki wa mpira hasa katika tawi hili la Yanga, tawi la Young Africans Charambe kwa Mbiku. Watatuambia wao wana mtazamo gani hasa kuelekea katika mchezo wa kesho ambao watakutana na watani wao wa jadi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tutazungumza kinaga ubaga hasa wanafikiri nini kuhusu mchezo huo. Nitaanza na akina dada ambao tunasema ladies first, kama ambavyo nchi inaongozwa na Mama Samia, wao pia nao tunawapa kipaumbele cha kwanza kuzungumzia mtanange huo wa kesho, Simba dhidi ya Yanga. Dada, utajitambulisha kwa majina yako na utatuambia nini mtazamo wako hasa kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya watani wenu wa jadi.
Mimi naitwa Mariamu Muhammad Huseni Upinde. Nipo katika tawi hili la Yanga hapa Charambe kwa Mbiku. Sisi bwana, kwanza tunashukuru Mungu tuko vizuri na tunaomba Mungu atujalie kesho tuwe salama wote wana Yanga na wachezaji wetu pia. Sisi tunangoja matokeo tu. Matokeo atakayotokea atakiwa mazuri tunashukuru, akiwa mabaya tutashukuru. Hatuna mengine labda ya zaidi ila tu picha kamili kesho. Tunawapa pole sana ndugu zetu waliokuja na miguu kutoka huko. Maana waliondoka na ndege lakini mrudi mmoja mmoja. Mwingine akatokea sijui kijiji, mwingine sio katokea wapi. Sisi Yanga tuko maji maji kwa kweli. Tuko maji maji. Kama kote huko wameshinda, wamefanya faja, lakini sisi ndo baba lao. Yaani wajue kwamba Yanga ndo baba lao. Tupo tunasubiri wanyama, kesho ndo tunawachinja na kesho ndo kifo chao, kesho ndo wanazikwa. Hapo kwa Mkapa. Hatuna mengi, watusubirie, tuko vizuri, tuko maji maji. Yaani sisi hatuna mbambamba. Tunasikia wajitapa, sisi tuna hela, sisi tumepanda ndege, sisi tuna majina, sisi tumewakilisha. Sisi Yanga tuwakilishi na mtu. Sisi wenyewe tunajiweza. Yaani Yanga inajiweza, tuko maji maji. Wangoje kesho.
Hauhofii kwamba kikosi chao kimecheza hadi robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ile aliwatishi kama kesho wanaweza wakawafunga hivi?
Yaani hatutishike kabisa. Kwa sababu wenyewe bado wana wasiwasi hapo walipo. Yaani sisi hatutishiki, hawana cha kututisha sisi. Yaani hawana lolote. Yaani sisi Yanga tuko maji maji. Alafu sisi hatuna maneno mengi na hatuna mabishano, hatuna kelele. Sisi tendo tu, hatuna. Yaani kama vile wanavyosema tu ile.
Nini ambacho kinakufanya ujiamini sana kwamba nyie hamna amwazo wala nini kesho mnaenda kuwafunga Simba?
Yaani sisi kwanza huyu Kristo ni Mayele huyo. Yaani sisi ndio anaotupa nguvu na anatupa imani zote. Maanake iko vizuri, afu anajiweza. Yaani iko vizuri kivyovyote utavyomwangalia, kimtazamo na kimchezo. Afu anasoma sasa. Huyu kaenda kucheza huko, kamwangalia kacheza cheza vipi mpaka akashindwa. Yaani sisi kwanza Simba hatuwezi. Afu si kuongea hatujui wana Yanga wala wachezaji. Sisi vitendo tu. Wataona kesho. Kesho msiba wao tunawazika. Hawana jipya wale. Hawana jipya kabisa. Hawana. Kwanza washachoka, wametembea na miguu kutoka huko mpaka wamefika hapa. Wako hoi, kesho uwanjani hawawezi. Yaani tatu tu hazizidi. Na hawarudishi. Yaani kesho shachimbwa tayari, mwana ndani kashawekwa vizuri tayari. Yaani tunangoja tu mida saa 12 mazishi yao.
Mimi naitwa Fatuma Mohamed Upinde, mwanachama wa Yanga tawi la Kwambiku. Na mimi kama alivyosema mwanachama mwenzangu hapo, sisi hatuna mbambamba, hatuna kelele na Simba, hatuna na nini. Walienda wakakojoa mkojo, wametukojolea na Yanga, wametembea na miguu. Kwa hiyo kesho ndio tutavesha vijola na huyo wanamtegemea Kagere wao ndio mke wetu, tutaoa, tutamweka ndani.
Sisi tuko maji maji.
Yaani tuko maji maji, hatuna shida. Na tunajifa
Yaani Yanga mbele.
Tumefungwa freshi, tumewabandika Yanga mbele, nyuma mwiko.
Kwanza mimi naamini hawawezi.
Na hawawezi.
Hawezi. Jinsi walivyochoka, miguu ishavimba, miguu mpaka inafunza.
Sana.
Sababu wamepita mapolini kuna funza na mvua hii, wamerudi tope, wameloa. Wako hoi, mmoja kagoma kurudi, mara mimi sirudi, mara sijui oh hili sigo lili limefanyaje. Yaani lazima tu watietie kasoro, lakini ndo basi tena.
Mbele tunamweka.
Amuogopi? Inasemekana wazee wa juju wale na kule South Africa inasemekana kuna mambo fulani fulani waliyafanya. Nyie amuogopi kwamba wanaweza wakapiga juju na wakawafunga mechi hiyo?
Yaani tumeona, yaani tumejua hilo kama wanaloga sana. Tunajua mpaka sasa wameloga sana na bado wanaloga. Sasa hivi ninavyokuambia wapo kwenye kikaango.
Wanakaanga. Lakini sisi tuko maji maji, tuko ngangali, hiki chuma cha reli. Yaani Yanga mbele, hairudi nyuma mwiko. Yaani sisi tuko vizuri, sisi tutegemee uchawi, sisi tutegemee mizizi wala mikoba. Sisi Mwenyezi Mungu na Ramadhani tunavyofunga hivi, tunavyofunga tuko maji maji. Yaani sasa tuogopi uchawi, tuogopi nini? Mungu atusimamia. Yaani kesho msiba wao. Kesho
Sare vijora vya kijani vya Yanga.
Yaani sisi hatuna shida, tuogopi uchawi.
Brother, ujitambulishe na utuambie mtazamo wako hasa kuelekea katika mchezo wa
Kwa majina anaitwa Mohamed Juma aka Kibanda, nipo tawi la Kwambiku, ni mwanachama wa Yanga.
Mtazamo wako hasa kuelekea katika mtanange wa kesho dhidi ya Simba ambao ndio tu kwanza wametoka katika mashindano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wewe una mtazamo gani hasa, una utazamaje mchezo kuelekea kesho?
Mtazamo 100% mnyama anakufa. Yaani 100% mnyama anakufa Taifa goli 2-1.
Ni nini ambacho kinakufanya sasa utambe na kujiamini kwamba nyie kesho mnaenda kuyafunga?
Hamna, unajua nina furaha sana ujamaa. Kwanza ukimwangalia yule jamaa na mimi tumefanana. Yaani kiufupi, yani anavyojiita Mayele na mimi mwenyewe naitwa Mayele hivyo hivyo. Yaani aliongea game ya kwanza kabisa kwamba naanza na Mungu na malizia na Simba. Kwa hiyo ile idadi yake alivyosema, na mimi nasema kesho kama naita kwa Lupaso, mimi naita kwa Ichimbi. Tutaoneshana hapo Taifa. Mnyama lazima kesho afe goli 2-1.
Na una mshangao una anaosema yeye.
Auogopi kwamba Mayele, nyinyi mnamtegemea Mayele, lakini wao katika safu yao ya ushambuliaji wana washambuliaji wengi. Hauogopi kama hii inaweza ikafanya Mayele akishikiliwa vizuri msipate magoli kama ambavyo unasema magoli mawili?
Blaza, ngoja nikwambie tu. Yaani kwanza ukiangalia kutangua nyuma, yaani kama upande wa pili Kibwana Shomari anatembea na Bernard Morrison. Ukija huku upande wa kulia Juma Shabani anatembea nao, wanamuita Sako, siko tuna samaki. Sako ni samaki. Sijui unanielewa vizuri. Ukija hapa kati na mtoto mdogo tu ambaye ana miaka 25 anaitwa Dickson Job Bakari Nondo Mwamnyeto. Hapo kati na Bangala na Aucho na Shua Boy. Hawezi kutoka blaza. Hiyo 100% anakufa Simba goli 2-1. 100% Simba anakufa goli 2-1. 2-1 anakufa kesho. Kwa Lupaso wenyewe anaita kwa Lupaso atoki mtu. Ila mimi naita kwa Lichimbi atatoka mtu. Kwa Lichimbi atatoka mtu.
Ni shangwe la mashabiki wa Yanga ambao wanajinasibu kwamba kesho wao watashinda magoli 2-1. Brother, ungekuwa wewe ndo mwalimu Nabi sasa, mnamuita profesa, kikosi chako kingeendaje katika game ya Simba?
Nikikuwa mimi ndo mwalimu Nabi, kwanza na huzuni kidogo kutoka na game ya nyuma kocha wangu na mambo kidogo yalitokea tokea hivi. Kwa hiyo nice kazi atafanya kazi kama mwalimu Nabi. Unanielewa vizuri?
Nikupe habari kwamba mwalimu Nabi hata kuwepo tu kwenye benchi, lakini kuandaa timu, kuwa nao mazoezini yupo kama kawaida. Kwa hiyo hata kikosi atapanga yeye kwa sababu yeye ndo mwalimu mkuu.
Kikosi ndio atapanga yeye, ila unajua yule kocha anavyokaa pale, anavyokaa hivi, yaani hata nyie wananchi tunavyokuwa hivyo tunajisikia raha sana. Tukiangalia ile rangi nyeupe tunajisikia raha sana. Tunajua ushindi upo. Ila sifi moyo, najua kazi naye ushindi utakuwepo. Kama nilivyokuambia, mnyama anakufa 2-1.
Neno lako sasa kwa mashabiki wa Yanga, lakini pia kwa upande wa pili watani zenu wa jadi, nini cha kuambia?
Mimi neno langu upande wa pili la cha kusema kwamba kama ilitetemeka tena kule South Africa, anatetemeka tena kwa Lupaso, aka kwa Chimbi. Kwa Lichimbi anatetemeka tena.
Ile alitetemeka,
Alitetemeka, yani anatetemeka kama mzee wa hapa. Si unamjua wewe? Na kesho hivyo hivyo tutatetemeka, tutatetemeka kwa Azam na Mungu, bado Simba. 100% yeye ndo ananihakikishia ushindi wangu wa ubingwa. Yaani point nachukua, kombe nalibeba kupitia yeye.
Endelea kupiga story na mashabiki wa Yanga. Mzee wangu hapa amepiga uzi wake safi kabisa na atatuambia yeye kwa mtazamo wake. Ametazama dabi nyingi sana mzee wetu, ni mzoefu wa michezo hii. Yeye atatuambia nini ambacho yeye anafikiria hasa kuelekea kesho siku ya dabi.
Mimi kwanza naitwa Mohamed Ahmad Mbambika, maarufu Charambe, naitwa Garincha au mzee wako petupo bila jicho huwezi kuona. Asante. Ni vizuri eh? Mechi ya kesho Msimbazi anakufa goli 2-1. Na niliwatabiria toka mara ya kwanza mechi ya nani?
Ya Azamu kafa zile zile, mechi ya Namungo kafa zile zile, na huyu mnyama anakufa 2-1. Wanaanza kutangulia wao, sisi tunasawazisha, alafu tunapiga goli lingine la pili. Ngoma kwa kama kawaida yetu sisi tunapiga tu. Kwa hiyo tu sisi ya Dar es Salaam Yanga Africa, au ndio timu kubwa Dar es Salaam Yanga African. Ni Yanga Ya wananchi.
timu ya wananchi.
Hakuna mchezaji wote wa Msimbazi wa kutuzuia sisi, hayupo hata mmoja.
Hamuogopi dabi ya kwanza Chama alikuwa hayupo. Hamuogopi kama hii inaweza ikaleta mtikisiko baada ya yeye kurudi saa kesho atapatikana katika dimba?
Katika timu ya sasa hivi ya huyu mheshimiwa Nabi, hakuna mchezaji wa kuzuilika hata mmoja katika Yanga ile. Ile Yanga hatari. Ogopa, yaani usitegemee Mayele atapiga goli. Pale kila mtu anapiga goli. Si beki, si injini ya katikati, si pembeni, si kulia. Na sasa hivi yule mheshimiwa jinsi alivyokaa, kwanza kuna Mkane, kuna Mbundo, yani anachagua amweke nani. Hapa katikati tutasemi kuna Shua Boy. Yani sio kwa kitu gani sijui. Sisi hatumuogopi mtu kwa mwaka huu. Yani wajipange. Simba anakufa goli 2-1. Haamini asiamini. Ndani ya Mkapa achomoki. Achomoki hata aenda tie ubani sana. Achomoki. Wametoka huko. Wanasema wamekufa kiume. Sasa mtu ukifa kiume kinafanya kazi?
Haiwezi kufanya kazi.
Kinafanya kazi kiume? Hakiwezi kufanya kazi kiume, kinakufa, kinazidi kuangamia tu. Sasa aenda kwa mwanamume kama ni mke, aenda kwa mwanamume mwingine wa nje. Sasa wao shughuli wanayo na kazi wanayo. Mimi naitwa kope tupu bila jicho.
Kope?
Kope tupu bila jicho huwezi kuona. Maarufu. Au Gadicha au Dr. Gadicha.
Kwa mnyama kesho wala hata asijisumbue.
Yaani mapema tu wala asijisumbue kabisa.
Sana
Yaani asiingie uwanjani.
Mapema.
Akumbuke mwaka wa kina Mavumbi, akumbuke enzi za kina Mavumbi wa Mali walitokea mlango wa nyuma dakika 45 wamecheza wakatokea mlango wa nyuma. Hawakuonekana tena.
Umetisha mzee wangu.
Sana sana sana. Na wote nitawapiga.
Bado utawabutua tu.
Yaani wakiingia kesho sio wakimbie. Yaani wakimbie kabisa.
Neno lako la mwisho sasa kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia mashabiki wa upande wa pili.
Kama nani?
Wewe kama shabiki mwenzangu.
Mimi shabiki wa Dar es Salaam Yanga Africa, sio Msimbazi. Yaani Yanga, washabiki wote wa Dar es Salaam Yanga Africa wakae mkao kula. Wakae mkao kula. Wasipambalike. Sio Chama, sio Bosoni, sio na sio Kagere. Hawa sasa hivi hao watu wameshakuwa kwenye chupa. Ama wote sio magereza tu. Kuna vijana sasa wanatisha watoto wadogo wadogo sana. Mbona tukoma mwaka huu?
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Tumalizie na brother hapa. Ujitambulishe jina lako na utuambie wewe mchezo wa kesho na utazamaje.
Kaka, kwanza mimi naitwa Stefano Boniface Chirwa. Kaka, niseme tu kwamba wana moto huu wa sasa hivi niseme acha na Yanga kwa sababu kwa kesho ni mechi ya kesho. Ndugu zetu yani watoke mapema, watu wache kabisa. Kwa sababu moto tuliokuwa nao hakuna kuuzima kwanza.
Tiketi kwanza umekata?
Tiketi nimekata muda mrefu tu nayo. Na siku tatu sasa hivi nayo tiketi hapa. Mapema tu kesho, mapema sana yani tushamaliza mechi.
Mechi inaishaje wakati bado amecheza?
Hata vipi mechi sinaonekana tu kwamba yani wewe mwenyewe mtangazaji unaona. Wewe mwenyewe mtangazaji unaona kwamba mechi tushamaliza mapema tu.
Tumeona msemaji wenu Haji Manara juzi amechukua kadi. Kwako wewe ili imani yako sasa imekuwa imezidi kuwa kwamba yeye ni mwana Yanga mwenzenu au vipi?
Kwanza nimpongeze ndugu yetu kaka yetu Haji Manara kwa kile ambacho alichokifanya cha kiungwana zaidi, kwa sababu kwa kauli yake mwenyewe alisema kwamba hakuna timu ambayo kaishawahi kuchukua kadi zaidi ya Yanga. Kwa kauli yake nimenukuu hapo.
Kwa hiyo imani yake kwenu sasa imekuwa kubwa zaidi kwamba ni mwenzenu.
Ya, imani yetu ni kubwa sasa kwamba ni mwenzetu na akathibitisha hilo kwa kuchukua kadi.
Mzee, wewe unamzungumziaje Manara katika baada ya kujiunga na Yanga?
Manara mtu fresh sana, tena mkubali hasa. Yaani ana kadi kama tunachochukua si kadi zetu. Tunazo hapa kadi.
Kwa hiyo na wewe tayari kadi ya wanachama.
Kadi sisi wanachama halisi, sio bandia. Unaona vizuri? Hizi kadi za Yanga tunazo chungu nzima hizi.
Wanachama hai.
Wanachama hai.
Yaani usipate shida kwa sababu basi hawana chama, hawana kadi, hawana kitu gani. Sisi tuna kadi maalumu ambazo zote 100 ni wanachama halisi. Wao sio na wasiwasi. Katika soka hivi.
Kadi ya kidijitali ushachukua?
Zipo njiani. Zinakuja. Katibu katika timu kafuata.
Basi niwashukuru sana mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans tawi la Charambe kwa Mbiku, kwa sababu mtazamaji wa Nguruka TV, nilikuwa na mashabiki Yanga, wao wanazungumzia kile ambacho wao wanafikiri kwamba kinaweza kutokea katika mchezo wa kesho. Wameniahidi kwamba Dar es Salaam Young Africans kesho wanashinda magoli 2-1. Fiston Mayele lakini atatetema pia. Wanakwambia kesho lazima ateteme pia. Kutoka hapa hatuna la ziada. Ulikuwa na mimi Saif Fadhili, lakini nikwambie usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kushare kwa akaunti yetu ya YouTube. Nenda pale Nguruka TV, lakini pia Instagram nenda Nguruka TV, Twitter nenda Nguruka TV, lakini pia Facebook ni Nguruka TV. Hatuna la ziada kutoka hapa Charambe kwa Mbiku.